Mwanaume anayetambulika kwa jina la Openes Munuo mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa Masama Magharibi, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, ameuawa kwa kupigwa na shoka kichwani na mtu anayedaiwa kuwa ni mfanyakazi wake wilayani humo. Inaelezwa kuwa mfanyakazi huyo ametekeleza mauaji hayo ndani ya saa 72 baada ya kuanza kazi ya kuhudumia mifugo nyumbani kwa marehemu, ambapo inadaiwa baada ya kutimiza tukio hilo alimfungia marehemu chumbani kwake na kuondoka na funguo pamoja na simu ya marehemu huyo. Aidha, imeelezwa kuwa mfanyakazi huyo hajulikani kwa jina wala hafahamiki alipotokea, licha ya kuwepo kwa madai ya kuwa aliyemleta katika eneo hilo ni mmoja wa ndugu wa marehemu ambaye baada ya mauaji hayo amekana kuhusika kumleta mfanyakazi huyo kwa ndugu yake. Hata hivyo, inaelezwa ya kuwa marehemu alikuwa akiishi mwenyewe katika eneo hili kutokana na kufiwa na mke wake na mtoto, hali ambayo inadaiwa inazidi kufanya tukio hilo kuwa na giza isifahamike chanzo cha tukio hilo, ikiwa ni baada ya mfanyakazi huyo kufika nyumbani hapo ndani ya muda mfupi. Kadhalika, uongozi wa wilaya ya Hai umethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kusema tayari watu kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya uchunguzi. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Mimi naitwa Gilead Solomon Munuo, ni kaka wa marehemu. Kwa kifupi tu ni kwamba marehemu mara nyingi tunakuwa tuko naye Katesh Manyara, lakini kwa kipindi kifupi cha kuanzia mwezi wa 8 na kuendelea alilazimika kuja huku nyumbani. Sasa kama tabia na mazoea yetu, tuna mazoea kila mara kuongea, kila mara lazima tuongee kwa njia ya simu. Sasa juzi siku ya Ijumaa nilimtafuta ndugu yangu hewani kuanzia saa 11 alfajiri, simu yake ikawa kabisa haipatikani. Nikaendelea kumtafuta na kumtafuta, hakupatikana. Nikategemea kwamba pengine inawezekana simu imekata moto au simu amepoteza au simu imeibiwa. Ndivyo nilivyochukulia tu kirahisi hivyo. Lakini nikasema kwamba kama itakuwa imepoteza moto, ikipata charge si lazima atafungua. Nikamwandikia message, kuna nini leo, mbona upatikani? Ikawa imebaki hivyo hivyo. Nikategemea kwamba atakapata ujumbe wangu angenipigia. Nimekaa mpaka jioni hakuna jibu. Nikarudia tena kupiga, sikupata jibu. Basi labda kutokana na shughuli na nini nikawa nimejisahau. Ilipofika saa tatu hivi ya usiku kwenda saa 4, mdogo wangu akanipigia simu kwamba leo umeongea na mdogo wako? Nikamwambia namtafuta tangu asubuhi simpati, sijajua ana tatizo gani huko nyumbani. Sasa nikamuuliza kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniambia nimekuuliza kwa sababu kuna jirani yetu mmoja amepita hapa maeneo nyumbani, akasikia ng'ombe na ndama anapiga kelele huko nyumbani, mpaka akajiuliza leo hao ng'ombe wana shida gani na sio kawaida yao. Akafika nyumbani akakuta ng'ombe wako tu anapiga kelele, hakuna chakula, dalili yote ya chakula kwenye chombo chake cha kulia. Akajaribu kuita, hakuona mtu. Nasikia bwana. Sasa baada ya kuona hakuna kitu chochote kinachoelekea kilionekana kwa nyumbani, akachukua jukumu la kumpigia mdogo wangu simu aliyoko Boma. Ndio sababu mdogo wangu alinipigia simu. Nikamwambia mdogo wangu, hebu nipe namba huyu aliyekuambia kwamba ng'ombe wanapiga kelele kwa nyumbani. Akanitumishia namba yake, nikampigia simu. Akanieleza jinsi mazingira yalivyokuwa. Nikamwambia sasa, hebu fika nyumbani, jaribu kumwamsha huyo mtu, gonga mlango, gonga mpaka dirishani, pengine inawezekana akawa amezidiwa na usingizi au kuna nini. Kwa kweli bwana alikuja akagonga mlango na ameweka simu yake on kabisa, nasikia anavyogonga. Nikamwambia mlango hautoshi, hebu kagonga na dirishani. Akaenda kagonga tena dirishani, kagonga na kuita kwa nguvu kubwa, kimya. Akamwambia hakuna kinachosikika. Nikamwambia sasa, hebu usiwe peke yako, hebu waamshe majirani hapo jirani. Sasa natumia kwenye saa 4 na muda kidogo hivi, saa 5 hivi. Nenda kwa majirani waambie nimefika hapa nyumbani, nimetumwa, nimefanya 1 2 3, lakini hakuna mafanikio. Hebu twendeni tukasaidiane kuangalia hilo jambo. Yule bwana akaenda kwa ndugu yetu hapa chini anaitwa Neema na mdogo wake mwingine hapo, wakaja naye hapa nyumbani. Wakajaribu kugonga tena mlango ule ule anacholala kile chumba cha huyu marehemu.
Hakuna dalili ya kwamba kuna mtu. Wakakimbia kwa mzee mmoja hapa, wakamuita. Sasa hiyo nawasiliana nao. Ambia bwana, tumegonga, tumeita, hakuna kinachoonekana wala kinachosikika. Wakati huo huo nikaona niongeze, nijaribu kufanya wigo kuwa mpana kidogo kutafuta watu wengine wa msaada. Nikampigia ndugu yangu anaitwa Beneza, yuko hapa. Usiku alikuwa amelala. Nikamuuliza Beneza, mdogo wako leo umemwona? Akambia, ah, mbona tulikuwa naye tu jana. Nikamwambia habari ya jana acha. Leo. Akasema kwa leo mimi sijamuona. Nikamwambia sasa baba, naomba amka. Nenda pale nyumbani kuna watu wanaohangaika kumtafuta huyu bwana haonekani. Akaamka. Nikampigia ndugu yangu mwingine anaitwa Azimio. Naye nikamwamsha hivyo hivyo. Wanajaribu kuwa wazito, lakini jinsi ninavyojaribu kuwakazia na kueleza umuhimu wa jambo lenyewe, wakatoka. Wakaja huku nyumbani. Wakakuta majirani wapo na huyu kijana yupo na watu wengine wamefika fika. Wakajaribu kuita huku ndani, tazama kila mahali, hakuna kilichoonekana. Sasa hatua ya mwisho nafikiri walifungua mlango wa sebuleni hapa. Kugusa tu mlango namna hii, kumbe mlango haujabanwa.
Mlango upi?
Huu hapa.
Huu hapa tulipo.
Mlango haujabanwa. Wakaingia sebuleni, wakakuta meza, chakula kiko mezani kimeliwa nusu na nusu imebakizwa hapo. Wakaenda chumbani.
Chakula gani?
Ilikuwa ugali kwa mboga za majani. Wakaenda chumbani, chumba chake anacholala hakuna mtu. Wakaenda chumba cha pili, hakuna mtu. Wakanipigia simu kwamba bwana, tumeingia mpaka ndani mtu haonekani. Nikamwambia sasa kinachotakiwa sasa ni mfanye jitihada za kumtafuta huyu mtu yuko wapi. Sasa nikawauliza yule kijana aliyepatikana juzi wa kazi hapa, ye yupo? Akasema kijana hayupo na chumba anacholala kimefungwa kina kufuli nje. Nikamwambia sasa cha msingi, hebu tafuteni namna ya kuchungulia kwenye kile chumba kwa juu, maana chumba hiki ni hapa hakina ceiling. Tafuteni hata ngazi, mchungulie kwa juu kule ndani chumba kilichofungwa kina nini. Kwa kweli walifanya hivyo na wakawa wamepata jibu.
Walichungulia kwa namna gani?
Walipanda kwa njia ya ukuta, wakachungulia kwa ndani chumba kilichofungwa, wakaona mwili wa marehemu uko chini. Sasa baada ya pale hawakutaka kunipa taarifa yoyote. Waliniambia tu tunatafuta, tunahangaika, subiri. Tunatafuta, tunahangaika, subiri. Mpaka kwenye saa 9 hivi. Basi mimi
Pole sana.
asante. Kwa kifupi tu niliishia. Wao walimuona mdogo wangu kule ndani akiwa ameshakufa.
Mfanyakazi naye yuko wapi sasa?
Huyo mfanyakazi hatuwezi kuelewa jana yake walikaaje, ila wakati tunashtuka kwamba ndugu mtu hatumuona wala hapatikani, ile mfanyakazi hakuonekana tena kabisa mpaka tunavyoongea hapa. Hakuonekana.
Mfanyakazi alikuwa na muda gani?
Alikuwa amekaa kati ya siku ni 3 au 4. 3 hadi 4, sijui karibu na basi nisaidieni. Mnasema alikuja Jumanne.
Ni siku tatu.
Ni siku 3. Tangu amekuja mpaka tukio linatokea ni siku 3 alikuwa ameishi na marehemu hapa nyumbani.
Na majukumu yake yalikuwa ni yapi? Kulisha ng'ombe labda?
Majukumu yake sana sana ilikuwa ni kuhudumia ng'ombe tu. Hakuwa na jukumu lingine ambalo alikuwa amepewa.
Huyu mfanyakazi alitokea wapi?
Sasa mfanyakazi ninavyosikia sikia na unavyonieleza, huyu marehemu ana ndugu yake kwa mama mdogo ndiye alikuwa amempata huyu mfanyakazi, na kwa vile alikuwa amesikia ndugu yake ana shida kutafuta mtu wa kazi, akawa amempasia ili kusudi amsaidie.
Mama mdogo wa marehemu.
Mama mdogo no, kijana wa mama mdogo wa marehemu, mama yetu mdogo ndiye aliyempata mtu huyo.
Wakati tunamtafuta tuligusa mlango tukakuta hujafungwa. Tukaingia tukaangalia kwenye chumba chake hayupo. Tukaangalia kila vyumba tukakuta hayupo. Basi baba na yule baba Somo akachukua ufunguo pale alipoagiziwa.
Tukatoka nje tukafungua ule mlango. Tulipofungua ule mlango walioagiziwa ndo wakaniambia nipande hapo juu. Nilipopanda juu nikaona kweli damu nyingi pale chini na mtu alifunikwa hapo chini. Tulichoona ni mkono tu ambao umejikunja hivi. Ndio nikamwambia babu kweli yule pale, ndio akaniambia nishuke. Baada ya kushuka tukachukua jukumu la kwenda kwenye mwenyekiti wa ukoo.
Na uliweza kuona shoka?
Ndio tuliona shoka liko hapo pembeni na chupa ya chai pamoja na ndoo. Ndio baada ya kuja hapa mwenyekiti wa ukoo akachukua jukumu la kumpigia polisi.
Baada ya askari kuja, tulivunja mlango. Baada ya kuvunja mlango tukaingia ndani. Sasa tulipoingia kuangalia kwa mwili umelala chini, umefunikwa na manguo, alafu umevishwa kitu kama begi. Kwa pembeni kwenye kona kama pale kuna shoka. Sasa nilipoliangalia hivi nikakuta lina damu, ile sehemu ya kukatia na mpini. Basi mimi ikapiki tu kwamba huyu lazima ameuawa. Sasa tuko pale, wala askari wakavua lile begi, kumgeuza, wamempiga kwenye hili fuvu la kichwa nyuma, kaja wakapiga hii, wakavunja ile taya na huku. Basi wala askari wakapiga picha pale, wakachora ile sketch plan yao pale. Baadaye tukachukua ule mwili kwa na huyu bwana huyu na kina na watu wengine ndugu, tukapeleka nani maiti mochwari. Kutokana na mazungumzo niliyosikia hapa, hii kitu inawezekana kuna syndicate au kuna njama labda ya kumuua huyu bwana, katika kuamini kwangu, kwa sababu mtu hawezi kuja akakaa tu kwangu siku tatu, siku ya nne mauaji yanatokea. Kwa sababu angekuwa ni mfanyabiashara labda tungesema labda ana hela, alitamani hela, lakini sasa hana. Ni mtu wa kawaida tu, tuna mashamba huku tunaenda wote huko, ni mtu tu wa kawaida anafanya shughuli zake za kilimo. Sio mfanyabiashara labda ameweka pesa nyingi labda nyumbani. Hapana.
Na hapa anaishi na nani?
Hapa unajua, hapa kwa bahati mbaya sana alikuwa na mke wake marehemu, tulimzika mkaburi ile pale, mtoto wake kafariki. Kwa hiyo actually alikuwa anaishi mwenyewe tu, ndio sababu alikuwa kwenye nani ya kutafuta mfanyakazi wa kumsaidia kazi zake. Sasa serikali ningeomba tu vyombo vya ulinzi na usalama, hasa nani idara ya upelelezi wa makosa ya jinai haya, wajaribu kupeleleza kiundani ili tuweze kupata ukweli wa hiki kitu, kwa sababu kitendo kilichofanyika huko ndani kinatisha.
Ni kweli, kwanza kwa masikitiko makubwa nikiri kwamba kumetokea tukio la mauaji la mwananchi wangu anaitwa Mr. Solomon Munuo huko maeneo ya Shoshi Masama Magharibi, ambaye imeripotiwa kwamba ameuawa kikatili. Kwa hiyo vyombo viliitikia kwa wakati haraka, sababu tukio lenyewe linaonekana lilitokea usiku mwingi na uchunguzi unaendelea. Nitoe pole kwa ndugu wote wa mwananchi wetu huyu ambaye kimsingi ni mtu mzima. Uongozi wa wilaya unalaani sana kwa nguvu zote vitendo vya aina hii vya kwa sababu zozote zile ambazo watu wanaweza wakafikiri za kuweza kufikiri na kufikia hatua ya kutoa uhai wa mwanadamu mwenzetu. Ni kitu ambacho si kizuri, kinatisha na kinafanya watu waendelee kuwa na tafakuri nyingi juu ya namna gani sisi Watanzania tunaishi na tunathaminiana. Jeshi la polisi liko kazini toka tukio lilipotoka na kazi zinaendelea kwa spidi. Ukamataji umekwishaanza kwa kila anayefikiriwa anaweza kusaidia kutoa taarifa au anaweza akawa miongoni mwa watu wanaohisiwa kwamba wakatusaidia kupata watekelezaji au mtekelezaji wa tukio lenyewe. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye ngazi ya uchunguzi kwa sasa, naweza nisiingie ndani sana kusema wangapi wamekamatwa au tumefikia wapi. Itoshe kusema ni tukio la masikitiko sana. Vitendo hivi havifai, Na mtu yeyote mwenye taarifa za kutusaidia anaweza kuleta kwangu mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya, lakini awaone jeshi la polisi kwa haraka ili tuweze kushughulika na hili lililotokea, lakini pia kuzuia vitendo vya aina hii kuendelea kutokea katika maeneo yetu. Nawashukuru na nyinyi kwa kuja kuweza kufuatilia ili tuweze kuhabarisha umma, lakini kikubwa mtusaidie kukemea vitendo kama hivi kwa jamii.